Ina lengo la kwamba kazi ya Mungu na mwili wa Kristo ujengwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hatuna muda na masaa yameenda sana, nataka nikomee pale, na ukiwa na nafasi unaweza kuenda kujisomea polepole hayo maneno na uanze kukubali Roho wa Mungu aweke tafsiri ndani yako na utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu hapa. Karibu hapa tukuweke mafuta. Hapa niko na mafuta matakatifu. Mafuta haya tunabarikia watumishi wa Mungu nayo. Ni mafuta ambaye yalimwakiwa Haruni kutoka kichwani mpaka kwa ndevu zake mpaka kwa mapasi yake, mafuta ya kumwezesha mtu kuwa na nguvu za huduma na nguvu za kufanya kazi. Sisi kazi yetu ni kuomba tu ya kwamba Mungu amulinde. Ni kijana mdogo, waimbaji wana shida nyingi, na ninaamini ya kwamba tukimshika mkono kwa maombi atafaulu na atafika mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai abingwe ya mundu nzia yake ya mwana muno. Nukwona ibingwa nzia ya mwana kaini ya MCA nginya kipawa cha gikatambulikana. Usu no Ngai no we wika ciama cia muthemba ucu. Na kethiwa ni twakulaua onakwa na ciama ikindu ta kiu gitonyeka. Lakini wakati wa Mungu ukifika, unafika. Na Mungu akikuita, hata kama wewe ni kijana mdogo, anakutumia. Kwa hivyo katika uimbaji ninaona ya kwamba Mungu amezidi kuendelea na kukutumia na atakutumia zaidi. Nawe ukubali kukaa katika mafunzo, ukubali kukaa katika maonyo, ukubali kukaa katika nyumba ya Mungu, na bila shaka kipawa chako kitaenda mbali na huduma yako itaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kuomba kwa ajili ya haya mafuta tunapoenda kukupatia. Baba Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, tunatakasa haya mafuta tunapomwakia mtumishi wako Bwana, ukaweze kumtumia na ukaweze kumpeleka mbali, ukamfungua akili zake na mwili wake, ukampe afya na nguvu ya kiroho kwa ajili ya utumishi wa kazi yako. Ninaamini ya kwamba Mungu una mamlaka na una uwezo, na umetupa haya mamlaka ili Bwana tukaweze kuyatumia. Tunatumia haya mafuta kama mfano wa Roho Mtakatifu ambaye atakuwa akileta ufunuo ndani yake. Kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Mungu wa mbingu, katika jina la Yesu ninamwakia huyu kijana mafuta matakatifu ili Bwana haya mafuta yakawe ukumbusho katika huduma yake. Anapokuhudumia au anakumbuka kuna siku ametengwa, kuna siku ameteuliwa kuwa mhuduma na mtumishi. Baba, umpe na sauti nzuri ya mwimbaji, umuondolee mitego yote ambayo inaweza kuwa mbele yake, ukaotoe kila shida na hata kumpa afya ya mwili. Na ni kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ninamumwakia.